Inasalia katika kaunti ya Busia, japo kwenye swala tofauti na hilo, masuala yanayofungamana na elimu. Mbunge wa Butula Joseph Oyula amewataka wazazi kukumbatia mtaala wa CBC kwa kushirikiana ipasavyo na wadau katika sekta ya elimu eneo bunge hilo ili kuwezesha mtaala huo kuwa wenye manufaa. Anasoma taarifa hii Robert Malala.
Akihutubia wazazi na washikadau katika sekta ya elimu eneo bunge hilo wakati wa kuzindua chumba kipya cha mankuli pamoja na madarasa mawili katika shule ya upili ya Kingandole, Oyula amesema kwa licha ya mtaala wa CBC kuwa na manufaa mengi, unahitaji miundo msingi ya kutosha, na sasa huenda wazazi wakalazimika kushirikiana ipasavyo na usimamizi wa shule.
Mnajua iko kitu inaitwa CBC. CBC itataka a lot of construction. Wale watoto ambao wanakuja up to class 6 watafanya mtihani. Class 7 hiyo itakuwa junior secondary. Alafu tutakuwa na senior secondary. So we have to prepare ourselves for that new system. It's a system ambayo itakuwa very complicated, lakini since the government has brought it up, wewe na mimi hatuna la kusema, it's just to prepare.
Aidha, mbunge huyo amesema kwa kufikia sasa idadi ya wanafunzi inazidi kuongezeka, haswa kutokana na amri ya serikali kutaka watoto wote nchini kupata elimu, hali ambayo anafichua kuwa huenda ikasababisha mahitaji zaidi ya miundo msingi ili kukimu idadi hiyo.
Mwaka huu nafikiri tumepeleka 3,500 from one, the whole of Butula. And those who are going to do class 8 ni 5,360. So tuko na burden. Na hii burden ni yetu, mimi na nyinyi wazazi. If there is any problem wazazi, kama iko shida, sitaki kusikia tu wazazi wamestorm school. Mnipigie simu tuje tukae chini.
Hata hivyo, mkurugenzi wa idara ya elimu katika kaunti ndogo ya Butula Henry Lubanga amempongeza mbunge huyo kupitia kwa ofisi ya CDF kutokana na juhudi za kuboresha miundo msingi katika shule mbalimbali, mbali na kuwalipia wanafunzi karo ya shule.
Yale maendeleo ambayo nimeona sehemu hii ilinipatia mtazamo mwingine katika kazi ya CDF. Nilikuwa nadharau CDF, lakini kulingana na kazi ambayo imefanya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Joseph Oyula, nimebadili mtazamo wangu kwa kazi ya CDF.
Wakati huo huo, msaidizi wa naibu kamishna eneo bunge la Butula Elijah Ongeri ametoa changamoto kwa wenyeji wa eneo hilo kukoma sherehe za disco matanga mbali na ugemaji wa pombe kwa kila amekitaja kama kuathiri hali ya usalama kwa wenyeji.
Upande wa security administration, Butula kama sub county kwa sasa tuna maofisi mazuri ya kuweza kuhakikisha kuwa huduma kwa mwananchi inafika. Burinda tuko na ofisi ya DO inajengwa mgeni. Marachi Central pale Bwaralile pia kuna mradi inaendelea pale, ishakamilika ofisi ya DO inasubiri tu DO atumo huko. Tembea Butula kuna makao makuu ya polisi, kwa siku chache zijazo inazinduliwa rasmi.
Wale wazazi ambao wanatoka Kingandole area hii, tutaleta stima karibuni, iko njiani. Wameshafanya survey, wameshafanya estimate, tumeshalipa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana mwandishi wetu Robert kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha.